Habari, habari, habari za asubuhi. Mko aje? Habari za mchana. Good evening, good afternoon, good morning, wherever you are. Hapa leo sijui nivaa aje leo. Sitaki kuongea, this is a very serious case and that's why nimedecide leo nikuja hapa. Sikuwa na mood ya kutengeneza video. Lakini niko na homa kidogo, mtaniruhusu tu, mtanisamehe. Leo niko na homa lakini nasikia inaisha isha. Okay. There's a guy hapa anaitwa Levyne TV. Levyne TV. Levyne TV. Stop what you are doing. Before nikufikie, you need to stop it and you need to rectify it immediately. Nimejaribu kukupigia ili tusuluhishe hii maneno au kushika simu. I've tried all my way best for me tusikie mambo inaendelea aje. Ukija kushika simu. Ukijua kama kuna mtu umechukua pesa yake na hujamfanyia kitu alikuwa anakuambia kufanyie, fanya hiyo kitu ama uregeshe pesa. This is why I don't follow everyone in YouTube. I follow wale nime trust. Someone like Sinedev is someone who is very, very, very straightforward. Someone like Brighton the PL. Hakuna daktari ambaye anafanya kazi venye inatakikana. David is very, very straightforward. Ukimtumia pesa pale Dave anataka ufanye hii. Dave anaenda anafanya hiyo kitu venye inastahili. Nimekubali kila mtu ako na njia yake ya kukula ipi hapa kwa YouTube. Lakini kama huko hapa kimambo kwa ikora okora yako inaisha. Serikali ina mkono mrefu, yako inaisha, upende usipende. Ukikataa kufanya venye unafaa ufanye, mimi hapa nakupea uonyo. Within 2 days usipofanya kazi ambayo ulipewa ufanye na huyu daktari yako, regeza pesa ya wenyewe, endeleza na kazi yako, ukon wale wamezoea kukoniwa. Lakini hapa umefika mahali pabaya, umefika mahali pabaya. Mimi nitakuhakikisha nimekufikia, nikubebe. Uzuri mimi wanga sifuatilii case bila evidence. Evidence ziko zote na nitawaonyesha evidence. Unajua mtu, if you want to expose someone, you need to have evidence first because we have something called court of law, rules of law. Akupeleka court by the evidence. Lakini we have evidence. I will show you my good fans. Yeah, I have evidence. Yeah, I have. Najua wengine wataniuliza kwani huyu jamaa anaongelea nini? I'm talking to this guy, yani Mkisii. Jina yake inakaa kama jina ya Mkisii. Wacha kuharibia watu yako jina. I'm warning you. Na nitakufikia. Si lazima unione nimekufikia. Si lazima unione. So long as I have your number, my friend. Yako ni rahisi sana hata tumeke tu wasu kwa hapo Nairobi huko nje. Ai. Nilikuwa nasema, nilikuwa naongea na huyu jamaa.
Tumeongea na yeye mara mingi, lakini huyu jamaa hajaweza kushika simu.
Tuna jambo Sasa my friends, vile vile tulikuwa tunasema we have evidence.
Evidence iko tena full package.
So sasa wacha nikwambie, huyu msichana ako anafanya kazi nje. Na tukiongea hapa
Mwenye amekoni sasa.
Levyne TV umejua kitu unaongelelea. Kama kuna mahali umejua ulitumiwa pesa na tutapeweka evidence hapa.
Na mtu alikutumia pesa ni yako nje ya nchi.
Ako nje ya nchi, amenipigia mara mingi. Kama mimi amenipigia kama officer. I don't want to announce whom I am, but sorry for that. Wewe uko Kenya.
Yes, hapa hapa Nairobi.
Wewe uko Kenya.
Hapa hapa Nairobi.
Umemwamua usiki simu.
Nimeona kwa DP yako umeandika pale kuna huyo kiwete nataka nunuliwe chair. Hiyo sio mbaya.
Ni mzuri, kusaidia ni mzuri.
Lakini
Kukon
usitumie kazi yako kukoni watu.
ndio mbaya.
Sasa ile shetani iko ndo roho yako
Ile setani ambayo imemuingia, manake kazi ni nzuri, lakini kuna setani imemuingia ndani inamfanya anakoni.
ninataka nitoe. Hiyo natoa kwa njia hivi. Ukuwe mchawi, ukuwe na mganga, ukuwe na nini, sisi tuko na Mungu, na hiyo shetani iko roho yako tunatoa na kukula marage.
Daktari, itaisha,
Unaregeza pesa wenyewe ama you face the rules of law.
tukuje. Yes. Kazi ni sawa, wacha afanye, hatujamkataza. Kazi fanya, lakini kukon.
No, kila mtu akona njia yake. Kila mtu akona njia yake ya kupata pesa. Lakini usipate na njia hiyo, yule anafanya kazi.
Lakini si kuiba. Mtu anapata chaso, anafanya kazi yake kwa chaso,
Ujue anapitia mateso, ujue anapitia mateso gani?
kwa sababu amekuamini wewe ukaamua wacha umukoni.
Hiyo jumbe inaenda na kwa kila mtu. Yule ana watch kwa YouTube.
Yes.
Don't just trust anyone. Hawendly. Mimi kama I myself, I trust in a devil.
Wewe kama Uncle Simeon.
I, Uncle Simeon, I trust in a devil 100%.
Yes. Na huyu mwenye anaangalia, huwe unajua ana trust nani, si mtu yeyote yule mpaka conman.
Kwa sababu unajua mtu anaweza kuona kwa online kazi unafanya unadhani ni ukweli. Kumbe anatumia hii daktari kukukona.
Kukukon.
Someone like Brighton the Field anafanya kazi safi na tumeshaona kazi ambayo Brighton anafanya. Na yule daktari yake mkali anafanya kazi safi ambayo nimejua nini? Real job. Legit. Sasa this girl
Tutapata comment hapa kwa wale wenye wamekoniwa, watuambie, manake bado wako.
mimi nimepigiwa
Kama tumepata huyu, hawa wachache wenye wameleta evidence, huyu mtu amenikoni, huyu mtu amenikoni, ina maana wako wengine wengi wamekoniwa, wengine hawajaweza kupata platform ya kuongea.
Wamekoniwa. My friend, tunakukujia. Mimi siwezi kukudanganya. Mimi nakukujia tu alone, utajikuta tu uko ndani. Will destroy everything of you. Tutaharibu kila kitu yako.
Lakini nafahamu hasa chua
Unajua sitaifanya kwa fujo, tutakufanya kisheria.
kabisa.
Na nasema kitu nilishafanyia mtu, hata kwa kwanza.
Ai, hata kuwa wa kwanza wala hata kuwa wa mwisho,
Hata kwa au Levyne TV. Levyne TV hautakuwa wa kwanza wala ya mwisho.
wala hata wa mwisho, bado hii dunia iko.
Na kitu jue kama umejua. Okay, sasa huyu msichana ambaye ameleta malalamishi anaitwa Evelyn.
Si yako hapa ameona alipokea pesa kutoka kwa Evelyn
Anaitwa Evelyn Shimeka. Anaitwa Evelyn Shimeka.
Shimek. Yes.
Ako nje ya nchi. Na nimesikia, nimeona huruma sana, hadi nikalia. Huyu msichana alikuwa na shida fulani kwa sababu walitrust Levyne TV. Anaona kazi ambayo anafanya pale online ya kusaidia watu na daktari yake.
Ya kusaidia watu. Hata yeye akaona anaweza pata msaada kama huo, maana amekosewa mahali,
Ya amekosewa mahali.
ili aweze kuokoa pesa yake yenye imepotea mahali.
Sasa mtu wacha tu hiyo mtego kwanza.
Kumbe anaingia kwa mtego.
Mtu amekutrust na kuwatch is your follower. Ametrust kazi ambayo unafanya.
Yes.
Hadi akasema, this person can help me. Then wewe hadi ukasema hiyo kazi yako inaweza fanya ilikuwa na siku kama hii.
Akampa siku kabisa, kazi yake itaisha.
Akakutumia pesa. Ya kwanza akakutumia 9000. Jina ikatoka received. Anaitwa Levi Omwange.
Levi Omwage, Omwaga, Omwega.
Omwega. Omwega.
Huyu ni Kisii.
Levin Omwega. Huyu jamaa huyu tunampata.
Huyu ni Kisii. Huyu ni Kisii. Wewe Kisii.
Omera bro, wewe umenyoa kanyaga pabaya. Mimi niko kazi na tuko hapa kusaidia wale wako na shida. Na lazima utapata haki yako Evelyn Shimeka, utapata haki yako.
Yes, wale wenye wamefinyiliwa.
Apende
Huyu Omwega ameona hii video.
Levi Omwega.
Arudishe hiyo pesa, si tusataja jina ya mtu mwenye alimtumia.
Regesha Pesa ambayo ulitumiwa. Huyu msichana ako nje na anafanya kazi yake, ujue anafanya kazi gani.
Yes. Tena kazi ngumu.
Wewe unachukua pesa ya mtu kirahisi tu, alafu unamblock.
Rahisi rahisi tu. Unakataa kuchukua simu yake. Sisi wenyewe tumejaribu kukupigia wapi?
Unamblock tick. Sasa umekuja hapo online kukona watu na njia ya kusaidia mtu.
Umeamua.
Hiyo inaisha kwa wale wako na hiyo, wale wako na hiyo mafikira,
Wenye wanafikiria pia kufanya kitu kama hiyo. We are coming for you.
na wale pia wanafanya behind the camera.
Yes.
Hii ndio mwaka ya kubadilika, na venye mtume anasemanga, hii ndio mwaka yo,
Hii ndio mwaka ya kubadilika. Hii ndio mwaka ya kubadilika.
hii ndio mwaka ya kubadilika, hii ndio mwaka ya kubadilika.
Hii ndio mwaka ya kubadilika.
Levi,
Ubadilike.
before ubadilike, hakikisha is either you return the money to the owner,
Or you do whatever you agreed to do.
the work. Exactly.
Amesikia.
Na siongei bila evidence. We have evidence. I'll show you the evidence. Huyu msichana alikuwa na shida, hii ndio shida alikuwa nayo. Ndio wengine wanangoja, kwani alikuwa shida gani?
Shida tuweke kwa hiyo video nyingine.
Kila mtu
Next, we are coming.
lakini lazima watu brief.
Kabisa.
Kila mtu huanga na na shida, hata mwenye ako na trillion bado ana shida.
Bado kuna shida.
It depends shida gani.
Ndio manake kila mtu achaitosheka, kila mtu anang'ang'ana kutafuta. Mpaka yule mwenye unaona kama ako nazo, bado anatafuta.
Sasa we are going to brief which shida huyu mama alikuwa, huyu msichana alikuwa nayo. Huyu msichana alisema kuna mtu alienda na pesa yake 318,000.
300,000, 300, 318,000.
318,000.
Pesa mingi.
Hiyo inajenga semi Jordan, semi not semi Jordan, inajenga semi permanent.
Semi Jordan.
Semi permanent 3 bedroom ama 2 bedroom. Pesa mingi.
Pesa mingi hiyo.
Hata inanunua shamba.
Ehe.
Wewe unachukua tu kirahisi. Wewe pia umechukua pesa mwenzako. Ukienda na pesa yake, chuma chako kiko motoni, mimi nakufuata pole pole.
Utarudisha. Hata huyu mwenye alichukua hiyo pesa amekataa kulipa, bado tunakuja kwake.
Na nitahakikisha huyu Levin Shimeka amepata haki yake.
Shimeka, Shimeka.
Hiyo February haishi before apate haki yake. Naishi. So Levin,
Usikule jasho ya mtu bana.
huyu msichana alikuwa na shida. Simfanyie tu venye mlielewana.
Eh? Kama ulikuwa na uwezo wa kufanya na huyo daktari wako
Mtu ameenda na pesa yake 318,000.
318. Eh? Unamwambia utamsaidia pesa yake irudi.
Wewe
Ukamwambia kwanza atume 25,000 ili uweze kumfanyia.
alikuwa anatuma 9,000.
Haya.
Tena mara ya pili akatuma 16,000.
Eh? Hiyo ni ngapi?
25,000.
25,000.
Hiyo umebana. Umeweka kwa makende yako na familia yako wanakula na mwenzako anahangaika kule. Umekula na mganga yako fake. Tuko na wewe. We are coming for you.
Yes. Paka pesa ya wenyewe irudi.
Upende. Hata uende jidunge sindani ya madawa ili sikukupate. Tutakupata hivyo hivyo. So regesa pesa ya mwenyewe ama tell us what you are thinking about this matter.
Na simu yetu ipokee.
We are showing you the evidence now. Huyu jamaa anaitwa Levyne TV. Levyne TV. Tuko na wewe ba.